Salo, Salo, fanya haraka mimi naondoka.
Binti vipi?
Mm.
Wakati uko dirishani vipi? Unapiga cutting? Unapiga chabo?
Mm.
Hebu njoo huku. Njoo huku. Njoo, niambie vizuri. Ah, pita huku. Binti mzuri, unakaa madirishani vichochoroni mnachungulia chungulia humu. Vipi pale?
Hamna.
Kwa sasa dirishani ulikuwa unafanya nini?
Hamna baba.
Eh? Ah, afu usiniite baba, mimi sio baba. Mimi mwenyekiti sawa, mtu mkubwa, lakini mimi sio babako. Sawa eh? Sasa pale ulikuwa unapiga chabo au ulikuwa unapiga cutting?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Sasa hiyo amna vipi sasa? Binti mzuri kama wewe baada ya kukaa sehemu umetulia, unafanya shughuli zako, una saluni, unapigwa na AC, unakuja madirishani, una wadudu humo. Hebu angalia rangi yako jinsi ilivyo kwanza. Eh? Jiangalie mwenyewe jinsi ulivyo. Binti mzuri mrembo kabisa.
Shikamoo.
Maraba. Vipi?
Safi.
Sa wapi?
Ah, naelekea hivi juu mara moja hivi.
Wewe si ndo Salu?
Mimi?
Eh.
Hapana mwenyekiti.
Wewe sio Salu?
Mimi wa leo.
Wewe wa leo? Wewe wa leo?
Eh.
Wewe sio Salumu?
Hapana mwenyekiti, mimi wa leo. Eh.
Ah, kumaliza wala.
Kweli?
Basi ni sawa, nenda, haina shida.
Ah, sawa sawa.
Eh. Haya. Ehe. Ndole Salu.
Hapana, sio.
Yule wa leo.
Mm.
Wa leo.
Sijui.
Mjui eh? Sasa sikiliza nikwambie binti. Mie mke wangu ule ni mtu mzima. Sawa? Na mimi binadamu vile vile nataka dogodogo kama wewe. Sawa? Nikae na mimi kuna muda nijiachie. Swala la fedha kwangu sio shida, sawa? Umenielewa vizuri eh? Sasa unipe namba yako, mie jioni nikishatoka huku nikutafuta, tutafuta sehemu tukae tutulie, tukae tuyajenge vizuri, sawa?
Sina simu.
Hauna?
Sina simu.
Hauna simu?
Eh.
Unatumia nini we? Binti mzuri kama wewe huna simu?
Sina.
Kabisa.
Eh.
Sasa mimi nakupa simu hii. Kuna vijana wameniuzia vishandu hapo. Utaweka line humu. Sawa eh?
Ah.
Namba yangu sasa jioni upite pale. Utachukua shilingi 20,000 na ukatafute line, sawa?
Haya.
Ehe, baada ya hapo tutawasiliana, mambo yatakuwa vizuri, sawa eh? Usipate tabu mabinti kama nyie. Nenda mama. Nenda huku, huko kuna wezi, pita huku. Huku kuna vibaka huku. Huku kena nataka kwenda kwa Salu. Salu namfuata huko huko Salu, nakumwambia goma langu Salu, asiguse tena.
Eh? Kwa unafanyaje Aisha?
Nimekwambia mimi mwanafunzi au?
Sawa mwanafunzi, shule si unaenda asubuhi? Sisi tunakutana usiku.
Naishi kwetu.
Unaishi kwenu, babako kishazeeka ule. Unashindwa kumtoroka?
Ona nakazeeka, mimi kwangu namuona mzazi bado.
Sawa, sijakukatalia kama sio mzazi wako, mzazi wako. Kwa nini shida yako nini labda? Unataka nini maishani?
Anataka hela.
Hela.
Mm.
Juzi nimekutumia 50,000.
Haitoshi.
Unataka bei gani?
Anataka milioni.
Milioni.
Mm.
Milioni hela hiyo, si ndio?
Milioni hiyo hiyo hela. Soma karatasi.
Ah.
Mm.
Sikia sasa.
Mm.
Mimi nitakupa 500,000.
Na hiyo nyingine namalizia lini?
Kesho yake tunakumalizia.
Kesho yake.
Eh. Mimi nataka unikubalie tu Aisha.
Siku utakayokuja nayo ndo nakukubalia.
Na kesho umesema shughuli na birthday ya shoga yako kesho.
Eh, kuna birthday natakiwa kijora, natakiwa kuweka kucha, natakiwa kope, natakiwa makeup, natakiwa kiatu,
Nataka. Ehe. Sawa. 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 Na kingine bado hujataja. Endelea.
natakiwa nywele
Sawa. Bado kama vitatu hivi.
kama vitatu.
Hujamaliza eh.
Nikatunze.
Kulipa fadhila naita hiyo.
Eh, kulipa fadhila.
Bado kingine ongeza.
Na kampani yangu natakiwa nikae nayo ni relax.
Taja bei, hela bei gani?
Si milioni 2 unaongeza eh.
Milioni 2 jumla inakuwa, si ndio? Limepita hilo.
Yaani kujikunya kote kwako, yani hapo ndo yani milioni 2. Na unaita nini sijui ile nini?
Abaya.
Abaya, bei gani?
Kama kwenye 600,000 hivi.
600,000. Ah. Kumbe vitu virahisi tu.
Vipi?
Ah, safi mwenyekiti, vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Wewe bibi vipi?
Wewe ulikuwa unaenda huko?
Ah, njoo kwanza. Vipi?
Hamna kitu. Hamna kitu.
Wewe bwana vipi?
Kwa hiyo utamwambia basi mjomba.
Ah, wewe. Vipi?
Usahau basi kumwambia.
Haya sawa.
Kuna maagizo nimempa huyu.
Ah ah.
Haya.
Akampe kakake.
Sawa.
Wewe juzi imekuwaje? Nikupa simu yangu, nikakwambia uje pale, kuja hujaja na kukuta leo vichochoroni.
Kwa hiyo ndo kama hivyo basi.
Hebu subiri kwanza.
Kuna nini kwani?
Kwa hiyo mzee na unene wako.
Unasema? Wewe mtu mzima mtoto?
Mtoto
Mtoto wewe mtoto gani wewe? Juzi nimekuta dirishani kule. Wewe vipi?
Kuna maagizo nampa akampe kakake sijui nani nani?
Maagizo ya nini?
Juma.
Juma.
Maagizo ya nini?
Ah. Kuna njiwa wangu alirukia kwake jana.
Si rafiki yake?
Sikiliza. Ulipoamkia wewe ndo nipolalia mimi nikaondoka.
Sawa sasa kumpa maagizo yale.
Sawa eh?
Haya sawa.
Sio maagizo, hebu nisikilize kwanza. Wewe unamwambia kitu gani huyu?
Kuna njiwa wangu kwa kakake karukia kule nikamwambia
Njiwa. Yaani njiwa apeleke salamu, salamu wakati unampa hapa salamu afu anambia njiwa, njiwa anapelekega salamu wakati salamu mimi nataka uniambie hapo unafanya kitu gani chochoroni?
yale maagizo sahau tena nani.
Haya sawa.
Wewe hebu kaa kwanza chini. Kaa. Kaa chini. Kaa chini. Mbavu. Haya, ulikuwa unamwambia nini hapo?
Njiwa nikakuwa na
Njiwa akafanya nini?
kwa kakake kule, kakake si anakuja.
Huyu mwanafunzi anasoma, wewe unasoma?
Hapana.
Wewe mwanafunzi, ushauri unafanya nini?
Ah ah. Nilikuwa nampa maagizo tu kuhusu njiwa wangu karukia.
Wewe una simu?
Simu yangu leo salio haina.
Huyu mwanafunzi anasoma. Wewe unakaa na vichochoroni hapa, wewe unasoma?
Kuna maagizo nilikuwa nampa tu.
Nakuuliza wewe unasoma?
Hamna.
Wewe usomi? Ah, unafanya naye nini hapo chochoroni?
Kuna maagizo nilikuwa nampa akampe kakake.
Makaka yake maagizo yani wewe una simu?
Leo salio tu ndo maana nikakuta hivi.
Wewe baadaye tutaonana wewe. Na kesi mbili na hii ya tatu wewe, na wewe nenda. Nitaonana na wewe.
Haya.
Wewe nenda. Narudi kwako wewe. Wewe umefanya nini juzi? Juzi umefanya simu yangu umechukua, kuja kule ujaja. Kitu gani?
Kwa hiyo litakaje?
Ulitaka nitakaje? Wakati nanipa wewe tulikuwa tunatakaje pale?
Simu umenipa kielele chako nilikuchukua.
Kelele changu. Wewe usiniambie kelele mpumbavu wewe. Wewe mtu mzima mwenyekiti kota ananijua hapo naambia habari za kelele.
Ndio.
Kelele?
Ndio.
We. Ah, nipe simu yangu.
Sina.
Nini?
Sina.
Kama una sasa leo unaenda kunipa bila kuna nini? Twende. Ongoza njia. Pita. Pumbavu mmoja.